Kishindo na Mheshimiwa Boniai Boniface Jacob. Leo anarejesha fomu. Utaratibu wa chama chetu ni kwamba yeye anarejesha fomu leo akiwa ametia nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya kanda. Baada ya urejeshaji wa fomu huu, kitakachofanyika sasa, chama kitaenda kufanya tathmini. Tathmini yenyewe pia itahusisha pamoja na usaili wa wagombea, na wapo wengine wagombea wote waliotia nia ya kugombea nafasi mbalimbali ndani ya kanda yetu. Kwa hiyo chama kitawafanyia tathmini na mwisho wa siku atafanya usaili. Usaili ule chama kitaamua nani akagombee nini katika nafasi gani aliyokuwa ameiomba. Kwa hiyo baada ya zoezi hili tunaamini chama kishafanya tathmini ya kujiridhisha, na kwa sababu Mheshimiwa Jacob ni mtoto wa chama hiki, kakulia ndani ya chama hiki, yuko ndani ya chama hiki na kaongoza nafasi mbalimbali za kiserikali kupitia chama hiki, tunaamini atarejeshwa ili kuweza kuwa mgombea rasmi sasa na kuanza kampeni za kuanza kuomba kura za kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Kwa hiyo baada ya hapa tunategemea chama kitatoa taarifa kwamba waliopitishwa ni watu fulani katika nafasi fulani. Kwa baada ya hapo sasa ndio itakuwa ni kampeni zitaanza, na baada ya kampeni itakuwa ni zoezi rasmi la uchaguzi, na bila shaka tunaamini Mheshimiwa Boniface Jacob bwana mpinzani atakuwa ameshinda uchaguzi.
Kwa wagombea wengine utaratibu ni kama huu huu, wanakuwa na wafuasi au ni kila mmoja anakuja kivyake? Tusikie ufafanuzi.
Utaratibu wa wafuasi ni kipimo cha kukubalika. Kwa hiyo kama unakubalika unakuja, wanasema fahari ya mfalme ni watu wake wenyewe. Kwa hiyo huyu mmaona amekuja na ufuasi wote huu, hawa ndio wanaomkubali. Hao ndio wamemsindikiza kwa mapenzi yao. Watu wameprint t-shirt kwa fedha zao. Watu wamenunua madera kwa fedha zao kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono. Kwa hiyo uungwaji huu mkono si kila mgombea anaweza akaupata. Kuna wengine wanaweza akarejesha kimya kimya kimya, wengine wanaweza akaingia mitini kabisa baada ya kuona kishindo cha Pwani. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao unaakisi kukubalika kwa mgombea, ndio anaweza kuja kukusanya watu kwa wingi anaoweza kukusanya kama alivyofanya Mheshimiwa Boniface Jacob.
Hivyo vyote vile, kanda ya Pwani ndo ambayo inatoa picha nzuri katika siasa za kitaifa, kwa maana kanda yenyewe ilivyo kuna ukubwa wake. Sasa nataka mtuambie ninyi kama wanachama ni kwa namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba kiongozi ambaye mnamweka kwenye hiyo nafasi atawavusha.
Cha kwanza lazima tuwe wawazi. Kwa watu wanaogombea kwa sasa, Boniface Jacob ana nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi kwa sababu hata taifa halina mashaka naye. Amehudumu kama meya wa manispaa ya Kinondoni, baadaye akaja akahudumu kama meya wa manispaa ya Ubungo. Vyote hivyo ameprove pasi na shaka kwamba ni mtu anayeweza kuivusha kanda ya Pwani. Sema kule kwangu Kawe hakuna kuibiwa kura, atakayeiba tunapita naye na hatutanii. Tumejiandaa na huo moto ni kwa majimbo yote 19 ya kanda ya Pwani. Tunakwenda kwa kishindo na tutahakikisha tunakula nao nginja nginja. Yaani hawa jamaa tunalala nao mbele, kama watakavyokuja ndivyo tutakavyowachinja. Tumeamua kuirejesha kanda ya Pwani kama ilivyokuwa zamani. Hakuna kurudi nyuma.
Mmeshajua ni lini mtakuwa mmemaliza mchakato wa uchaguzi?
Mzee, huwa ukawii. Huu mchakato wa uchaguzi wiki ijayo tumeamua matanga. Yaani hii ngoma ni mapema, wiki ijayo tumeanua matanga na tunakwenda kwenye majimbo, tunakwenda kwenye kata, tunakwenda kwenye mitaa yote kuhakikisha tunashinda majimbo, tunashinda kata, tunashinda mitaa. Yaani mitaa mwaka huu tukirejea kauli mbiu ya mwenyekiti wetu wa chama taifa, tutakula nao sahani moja hawa jamaa. CCM wameshapoa. Yaani hao wa kwetu, na tunawatumia ujumbe kwamba lazima wakae mkao wa kula kuliachia jiji la Dar es Salaam kwa sababu tunaenda kushinda.
Oya, naomba tuongee basi mwenyekiti wa wilaya hapa.
Sawa.